Amen, amen.
Waga nasema mimi wokovu wangu Yesu alinikamata. Akanikamata Yesu. Sasa kuanzia hapo sasa 2012 ndo hiyo nani sasa nikafanyeje? Nikaibiwa.
Hiyo ulikopeshwa 400,000.
Hiyo 400,000. Iliibiwaje mtumishi?
Ndio.
Nimeuza nikaiacha kibandani. Mimi sasa Jumapili nikaenda kusali. Nilipoenda kusali Jumatatu kurudi Jumatatu nikakutana jirani yangu wa pale kibandani naye ameibiwa yeye. Mimi sijajitambua kama nimeibiwa.
Sawa.
Nikafika pale nikamwambia, nikamtania, nikamwambia wewe Yemuga umeibiwa. Mnaibiwa kizembe hivyo. Nyinyi wa. Wewe usimua bwana, nenda Kigoma, rudi kwetu Kigoma bwana. Ukawakomesha hawa. Nikamwambia mimi kama mimi ningekuwa bado niko kule Misri, hawa watu tungewakomesha. Nasema hivyo kumbe na mimi nimeshaibiwa. Sijitambui, sijui. Jamaa kunijibu lolote, anyamaza kimya. Ana majonzi analia, chumba yani duka lote amekomba lote.
Kila kitu.
Kila kitu imebaki tu ni mbao. Basi mimi nikaenda kibandani kwangu nikaona tairi za gari. Hizi tairi vipi gari vipi kuingia sokoni? Fika pale kwangu nikaota nyayo za watu sasa. Nyayo nyayo. Basi. Zile nyayo nikashangaa, mbona mimi Jumapili kuna watoto wachechezea hapa?
Yeah.
Nikafungua kufungua nani kufuli. Jamani, ufunguo unaingia vizuri ila ulikuwa mwepesi kufunguliwa kama ilivyokuwa kama ilivyokuwa mizoea zamani.
Yeah.
Nikasema kwa nini hapa kufuli imekuwa lepesi hivi? Baba kuja kufungua chumba chote. Hakuna vya mabero, hakuna vya nguo, wameniachia tu tumisweta tu ovyo ovyo tuchache tuko chini.
Kila kitu hamna.
Kila kitu amekomba hamna. Sasa nikakimbia kwenye zile 400,000 kuangalia nilipoweka nini nani Zimeacha nimelaza huko kwenye mwenye cherehani.
ambazo uliacha zimelala huko.
Kuangalia cherehani kichwa hakipo. Nimebaki limeza tu. Nikasema kuja kufunua meza zile hela hazipo. Wamebeba. Ndugu, sikuumia sana, nikajua nilivipata kwa shetani vinarudi kwa nani? Kwa shetani.
Shetani.
Hapa natafuta hela za kimungu sasa. Unaona baba, natafuta hela za kimungu.
Sawa.
Ndio pale ulivyonihoji ukaniuliza kuna hela za shetani za kuzimu na hela za kidunia.
Sawa.
Na maana zingekuwa za kidunia wasingenifuatilia.
Ungeendelea kuwa nazo.
Ningeendelea mpaka leo ningekuwa nazo.
Sawa.
Ni kwa sababu zilikuwa za kishetani. Lazima bebe mali zao.
Sawa sawa.
Basi namshukuru Mungu, yule baba akawa Msamaria, yule tajiri Sulemani. Akawa Msamaria kweli. Akasema Samuel, kwa sababu umeibiwa na hiyo 400,000, fanya hivi kwa kunilipa. Nikupeleke shambani, kuna sema nimenunua mamiti kule Mpakali. Kule Mpakali. Usimamie, nipeleke mafundi, nijenge nyumba yangu, nikishapaua miti yobaki uuze nayo upate kamsaada.
Ndio.
Ase nikaona Mungu ameonekana. Basi alipofanya process huo, ni kweli nikaenda. Akachukua mjomba wake, tukaenda wote mpaka Mpakali. Nilipofika Mpakali nikaanza kuhesabu ile miti. Na kweli nilipata changamoto, maana Wasukuma ni wazuri. Wakati tumefika pale tukataka kula chakula, nikakataa kula chakula. Kwamba sisi watu wa mjini bwana tuli ovyo ovyo. Nikasema hapo, nikaongea na uongo japo nilikuwa sijakamilika vizuri, ndio nimeokoka, sijajua maana uongo ni nini. Mimi nikaongea uongo nikasema nimekula. Kumbe sijala, mtumishi wa Mungu. Kumbe hata uongo ni dhambi jamani.
Ndio. Hata kitu kidogo.
Kabisa kabisa. Dhambi haiwi ndogo. Kuongea uongo kama nimekula, watu wanataka nisaidie, inigharimikia sana.
Sawa.
Utaisikiaje nigharimikiaje? Basi tukaendelea kuhesabu na hesabu ile miti na kuitathminia ni mbao zipi kila mti. Ikatuchukua muda mrefu mpaka saa 10. Ile saa 10 sasa ile uongo niongea kama nimekula ikajiweka wazi sasa. Nilipata njaa ambayo sijawahi kuiona hiyo njaa. Sasa aliyeongea uongo anataka aonekane mbele za Mungu. Nilipigwa miguu hii ikalegea kama mtu amepigwa na askari. Nikalegea kabisa. Nikamwambia yule baba, baba, mimi naomba uende kwenye mji huo. Kwani nilimwambia kuna hoteli hapa karibu? Akasema hapa hoteli hakuna mpaka Masumbwe.
Sasa mpaka Masumbwe ndipo utapata chakula au Rugunga ndio utapata chakula. Na hivi ulivyo huwezi kufika. Nikasema sasa hebu tuende kwenye mji wowote tukaombe chakula watupikie, nitalipa gharama zozote.
Sawa.
Hapo yule baba Selemani alinipa hela ya kutosha kabisa ya kuendelea kule polini nani vijijini. Nilikuwa nayo kweli, Mungu ambariki. Basi ndipo sasa akanipa kwa mama mmoja, tukamkuta yule mama akamweleza Kisukuma. Akamwambia huyu baba nasikia njaa, kama kuna chochote umpikie. Yule mama akapika ugali kama nusu saa. Yule mama nilimkubali. Kama nusu saa ameshaivisha ugali tayari na mboga kaleta pale. Kwa kweli kile chakula nilikifurahia. Kwanza mboga yenyewe ilikuwa imeungwa kwa maziwa na ng'ombe hana. Unaona baba, nilikula nikanywa nikashukuru Mungu, mtumishi wa Bwana. Nikashiba kweli. Nikamwambia mama, njoo nikubariki, maana umeonyesha chakula kizuri.
Ndio.
Ndio ile neno nasema nalikuja nikiwa na njaa. Hamkunilisha, yeye akanilisha bwana.
Ndio.
Nikamwambia sasa mama, nitakulipa kiasi gani? Akasema sisi baba Wasukuma hatulipishi chakula cha mtu mgeni amekula.
Sawa.
Wewe hapa wewe ni mgeni. Basi kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha njaa sana. Kilikuwa ni kipindi cha njaa, ukame kweli. Mungu alikuwa amesababisha watu wasivune, mvua jua ilipita sana.
Sawa.
Ya. Basi ndo kile kipindi cha Mwabomba walikuwa na hila dhahabu sana. Na pia ilikuwa ni kipindi cha serikali yetu ilikuwa na mgogorogano na Wanyarwanda. Ndo baada ya hapo sasa yule mama nikamwambiaje, mama nikufanyie nini sasa? Nikasikia rohoni mwambie jambo lolote. Nikasikia rohoni naambiwa mwambie, tamka. Elia alitamka, tamka. Nikamwambia mama, mume wako yuko wapi? Akasema mume wangu ameenda Mwabomba kuchimba dhahabu. Kamwambia muite leo, leo leo hii afike nyumbani kwako, umweleze hivi, pale mnapochimba hakuna dhahabu. Aangalie mtoka jua kutoka pale kwenye shimo lao pale kwenye duara lao, aangalie mtoka jua, aangalie kule nakotoka jua. Atapiga hatua zake 18. Akifika hatua 18 atakutana kakichuguu. Kale kakichuguu hapo naelekezwa na mimi sijui Roho Bwana nielekeza nimueleze yule mama. Kale kakichuguu kutakuwa na mti wa mbanga ambao juu umekauka chini na matawi. Achimbe hapo hapo atapata dhahabu. Dhahabu hiyo ndipo aenda nunue ng'ombe ili hata watu wapate, watumishi wa Mungu wapate maziwa kama ilivyonilisha chakula kizuri kitamu cha maziwa. Maana yule mama aliniambia mimi sina ng'ombe ila nimepata maziwa. Maana nilimhoji maziwa umeyapataje mama na chakula kitamu? Kaniambia mimi nimepewa na baba mkwe kule chini, nakaa kule chini. Nikasikia moyoni, nikaumia moyoni, yani maziwa ya kupewa, lakini yeye ametoa amemlisha mtumishi wa Mungu. Nikasikia rohoni Mungu ananiambia mtamkie, nikamtamkia hivyo sasa. Na kwa yule mama alijitahidi, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu alifanya. Yule baba alikuja, alipita mke wake akamueleza. Wao wakaniita mimi labda ni mganga ambaye amemuonyesha ndagu. Akaenda na hilo sasa. Alipoenda na hilo kweli, jamaa kaila. Akaingia Bukombe pale soko la Bukombe, kanua ng'ombe 38, jamaa kaanzisha maisha. Kwa kweli namshukuru Mungu, yule mama akawa amepata zile ng'ombe kama Mungu alivyosema.
Akatimiza alichosema Mungu.
Mungu Bwana haongei uongo, akiongea ameongea.
Kweli kabisa.
Basi ndipo sasa nikaendelea katika utumishi, nikaendelea kukua kiroho, Kukua kiroho, japo ni si kama sio sana, nikazidi kukua.
Sawa.
Unajua mtu bwana hakui kama vile kiroho, kama vile mchicha.
Ni safari ndefu.
Safari ndefu, majaribu mengi sana. Nilipatwa majaribu mengi sana, mtumishi wa Mungu. Mungu asingenitangulizia kwanza huko, naamini na mimi ningeliacha nikamrudia shetani tena kwa majaribu niliyoyapata.
Okay.
Lakini kwa sababu Mungu alinitoa kule Misri, akanitoa kwa shida, nimeona mambo ya ulimwengu ya kule ya kuzimu yakoje na yafahamu, nikiwa naogopa. Jaribu lote kuja lolote, nilikuwa naambia mke wangu, hata wewe ukinitia jaribu, niko tayari kukupiga teke, mimi nisonge mbele.
Nisirudi wapi tena?
Nyuma.
Misri nyuma. Mama kwa anacheka, utanipiga teke gani? Ila ngumi? Mimi najua. Wewe ukiwa kikwazo kwangu, na kuweka pembeni, mimi nasonga Mbele.
mbele.
Sasa kwa ananitaniaga, ananiambiaga wewe, mimi niliomba siku 30 ili uokoke. Leo unaniona mimi sifai tena. Niambia sasa najua wanawake mnakuwa vikwazo. Okay, basi ndipo sasa nikaendelea mtumishi wa Mungu kushughulika na ile biashara ya yule baba ya mbao. Lakini changamoto niliyoipata ya kwanza, changamoto niliyoipata katika ile kazi, wale vijana tuliowaleta wakanibana kwamba hawezi kupika chakula mpaka na mimi nioe, maana wao walifika wakaoa.
Sawa.
Unaona mtumishi? Kwa sababu tuko nje za ndoa zetu, wao wakafika na kuoa, mimi nikasema hapana, hiyo kuoa mimi siwezi kuoa, ni dhambi kabisa. Unaona? Wakaanza kusema huwezi kula chakula ambacho tumepika. Tukagawana vyombo. Nikasema hilo tu, tunagawana vyombo. Ndipo wakaanza kuniita mama ntilie. Ukienda mpakani cha mpakali, jina mama ntilie linasikika sana. Unaona mtumishi?
Okay.
Kaenda mama ntilie, mama ntilie. Sasa siku moja mtumishi wa Bwana, nilichokiona cha ajabu ndani ya mbao zile.
Sawa.
Baba nimemaliza, akasema basi Bwana Samuel, sasa umemaliza kunilipa hela yangu, miti iliyobaki nenda ukapasue. Nenda ukapasue.
Ndio.
Upate na wewe cha kukusaidia. Bwana, nikabidi nitafute mafundi.
Sawa.
Wale mafundi tena wakaja wakaanza kuchana. Wamechana, wamechana. Sasa nikaja kuona ukuu wa Yesu Kristo. Hapo nilifika hapo nachika nafurahi kufurahia.
Amen.
Wanemchezea Yesu Bwana acha.
Hamjui.
Hawamjui. Yesu hafananishwi.
Amina.
Bwana ndani ya mbao zile kumbe alikuwemo swila, nyoka mkubwa kweli. Yule nyoka nimepata mteja kununua zile mbao. Kalikuwa nikajamaa kanajifanya nikaganga. Kataka kupawa nyumba ya kenyewe.
Sawa.
Nikamleta, bwana hizi mbao hizi hapa. Tunavuta ubao wa kwanza, akajitokeza huyo. Akapanda juu. Kichokuja pale kwangu ni neno kwamba msiogope kitu cha kufisha, wala mtakanyaga nyoka wenye sumu mtadhulika. Yaani akalenga kichwani kabisa, machoni, mbele mbele ya machoni yangu. Yule baba ameshakimbia. Yuko nje anasema wewe mama ntilie, toka toka, utakufa wewe mama ntilie. Nami tunapambana yule nyoka. Nilichokifanya niliweka mkono wangu. Huna mamlaka ya kufanya jambo lolote. Yule nyoka alitema mara ya kwanza mpaka nikalowana machoni.
Mate.
Mate kabisa.
Sula anarusha mate.
Anarusha kabisa. Nikalowana. Nilivyolowana yule nyoka akarudi tena chini ya mbao. Nikamwita, si una hamu tena? Rudi tena. Akanyenyuka. Alivyonyenyuka nikaona kamkia kanakuja kutoka mwenye mbao, kanakuja mbele yangu. Lenyewe liko juu tena, likapanuka. Likatema tena. Mtumishi, linalenga machoni kabisa. Na mimi sikufumba macho. Sikujua Mungu aliweka miwani vipi. Yeye malaika anajua. Unaona mtumishi, ndio maana hapo hapo ndio nikiambia Bwana kumwacha Mungu wangu mimi siwezi kumwacha Mungu.
Mungu akasimamia neno lake.
Akasimamia pale.
Maneno yake huwa ni ya kweli.
Ni ya kweli kabisa.
Ehe.
Yule nyoka akatema tena mara ya pili. Akaishiwa nguvu, akashuka tena. Nikamwambia sasa wewe adui, si unyenyuke tena. Hapo sasa yale mate yake yanachuruzika kwangu kama machozi usoni. Akapanda tena, akamweka kaachama. Yana kiachama hivi kama sirinja hivi chwa. Nikaloa tena. Yule nyoka akaishiwa nguvu. Kumbe yule baba ameita watu wapiga ngoma, wasukuma wana hawa wacheza ngoma hawa, ndio wameitwa wale wazee wakaja. Walipokuja, mama ntilie vipi? Kaambia bana pambana nyoka. Unapambana nyoka bila kisu bila chochote. Hebu tokako. Hii nikakubali kweli nikatoka. Sababu yule nyoka ameshalala kama lisamaki tu. Hanyanyuki tena. Nikatoka nje. Ndugu, nikaanza kusikia sura yangu inaanza kukunjamana sasa. Kuvutwa na ile sumu, inavutwa, inakunjamana. Punde si punde nikabadilika. Ikawa kama udaga, kama poda. Yale mate kama Poda.
Poda. Imekuwa kama chemical fulani.
Ya. Basi wakati niambia mama ntilie.
Sasa hapo bwana, Mungu ni mwema, wanaotumia dawa shauri zao za kienyeji. Walikuwa wananipenda kweli. Kila mganga anakuja na dawa yake. Kila mama anayejua dawa ya nyoka analeta. Dawa ya nyoka analeta. Wewe hebu jipake na mafuta. Niwaambia hapana, sisi niwaambieni. Mimi nimechaguliwa na Mungu mwenyewe. Kama wakati wa kufa umefika, acheni nife. Mtapeleka taarifa Ushirombo kwa mke wangu. Ila najua aliyezuia machoni ni nani? Mpaka itumie miti yenu, dawa zenu. Aliyefanya akazuia mate. Hapo wapendwa, macho sisikii chochote, niko mzima. Ila kwenye ulimi unajua ukiwa unaongea lazima mate yaje. Nikilamba kidogo, mama mama mama, nasikia zile nguvu ni kama vile betri ukigusa ulimi kwenye betri, zile nguvu zake, zile soti zile.
Short short fulani.
Zile nguvu, kuna nguvu fulani unasikia hata ukipia kwenye betri, ukionja onja ka betri, hizi betri. Hata ukichukua betri za radio tu, ukiigusa unasikia yani inakuwa na nguvu vile vile zaidi ya vile sasa. Ananiambia we mama ntilie, unakunywa na sumu na namba sumu. Nikamwambia hapana, nileteni maji kwanza. Ninawe vizuri. Ndipo wakaita maji, unasambaza sumu, ndio unaenda kufa sasa. Nikamwambia niacheni mimi sifi. Sidhuriki. Wapendwa watumishi wa Mungu. Nilichukua ile maji nikaomba tu, nikashukuru Mungu. Niomba maombi ya kumshukuru Mungu. Nikasema Mungu asante kwa kunilinda na adui huyu. Nikanawa. Wakasema kama itanidhuru, hakuna. Yule nyoka huku wanachemsha maji, walikuja kumuua kwa kumchemshia, kumwagia maji ya moto.
Maji. Ah, sawa.
Wakamchukua yule nyoka, tuenda kumfanyeje wanajua wao, wakambeba. Hilo ndio niona kwanza ukuu wa Mungu, nikapanda cheo pale pale, nikasema sitarudi nyuma.
Amina.
Kama Mungu amenilinda nyoka huyu, kuna adui mchawi wa kunisogelea?
Hayupo.
Hayupo. Nikajisikia nguvu kweli.
Kuna mtu labda mtazamaji anaweza akataka kuuliza hapo.
Yeah.
Ni andiko gani hapo unamsaidiaje hilo ambalo umelitamka? Liko kitabu gani, labda sura ngapi?
Ilo andiko asome tu Marko 16 kuanzia 19 mpaka 18.
Marko.
Hebu tusome tupaone pale. Marko hilo ipo kabisa, mtumishi wa Bwana.
Marko 16?
16 nenda kuanzia 18 kuja 19 utaipata kwenye 18 19. Yeah. Kwenye vipengele hivyo.
Tuendelee.
Basi ndipo sasa mtumishi wa Bwana ndipo nikaona ukuu wa Bwana. Yule nyoka wakamemuua hivyo, na mimi nikabaki mzima. Baada ya hapo nikapata changamoto nyingine kwenye ile kazi. Unaona? Nikachukua mkataba wa kuwauzia mbao shule ya msingi ya Nungwiza. Nikaongea na mwenyekiti, basi tumechana zile mbao kwa ajili ya madawati. Nilipochana zile mbao tumekuza mbao kama 600 na ili wapeleke. Nikamwambia mwenyekiti, mimi bwana nimekumbuka nyumbani, ngoja niende nikasalimie familia.
Sawa.
Maana nilikuwa na kawaida yangu kila Jumamosi naenda kusali huko Ushirombo na kuiona familia.
Sawa.
Nikamkabidhi, nimekuja kusali, nimesali. Basi hapo sasa niko mzee wa kanisa, pastor ameshaniweka kwa mzee wa kanisa. Basi nimesali hiyo siku, siku ya Jumanne sitaisahau. Bwana nasomba mawe haya kwenye msingi wa nyumba hii. Hii nyumba yangu hii.
Hapa hapa nyumbani.
Nyumbani hapa nasomba mawe. Sasa nikaenda kwa baba huyo mwenye tela anisombee mawe. Mbwa wake bwana kaning'ata umbwa.
Mbwa.
Umbwa. Kumbe siku hiyo mbwa inaning'ata yule, ananing'ata yule mbwa ananiuma. Alichana maka suruali. Kumbe siku hiyo ndo maumbo ya kichaa yamejitokeza Ushirombo, yameng'ata watu 11 na mimi nikawa mtu wa 12.
Ah, sawa.
Sasa ikaonekana sasa wale watu waliong'atwa na maumbwa siku hiyo, twende hospitalini.
Sawa.
Na mimi nikiwemo nikaenda. Watu hata redioni kwenye FM ya hapa nani Kahama, FM Kahama. Kama watu Ushirombo wameliwa na mbwa za kichaa 12. Na mimi nilikuwemo. Kwa kweli namshukuru Mungu, ile mbwa kumbe alikuwa na kichaa.
Ijapo tulipata matibabu. Yule mbwa akawa kumbe alikuwa hana kichaa. Sasa si madaktari tuambia tukae siku, mimi naomba nikae siku, yule mbwa wamemfunga wanamtazama kwamba je, ni siku 14 atakulaje?
Ndio.
Kama ni wa kichaa ataonyesha dalili za kichaa.
Sawa.
Sasa mimi nasubiria kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikapigiwa simu kule kazini. Mama ntilie, bwana vijana wako hatuwaoni. Na gari usiku ilikuja gari. Kumbe gari ilikuja kuiba zile mbao.
Zile zile.
Zile tena zile nilizoziacha kule. Wale wachanaji wakachukua mbao wakaiba, wakapeleka. Wakachukua misumeno yao wakamkabidhi mwalimu mmoja mstaafu. Wakamwambia mwalimu, akija mama ntilie akupe 400,000. Tena tunamdai. Na ili uamini, njoo tukakuonyeshe kwetu. Hao vijana ni watu wa Ngara, lakini walimpeleka Kahama. Wakamsotea tu, najua bwana mzee kwetu ni pale. Twende tukapige burudani kwanza. Yule mzee, unajua hawa wanywaji wa pombe bwana. Wakamnywesha pombe, ndio akawa amerudi nyumbani. Sasa mimi namueleza, namwambia hivi, mwalimu, nimepeleleza, nimesikia msumeno uko kwako. Na uomba. Maana mwenyekiti aliniambia bwana tuingie, mwenyekiti aliniambia kwamba bwana tuingie kisiasa, tusimpalamie ovyo ovyo. Tukishaona msumeno tu na mbao zitapatikana.
Sawa.
Kwa tukampata mwalimu akakubali msumeno ipo kwanza nadaiwa 400,000. Nikamwambia ni kweli. Nikamkubalia kwanza, ni kweli 400,000, lakini nataka msumeno niione kwanza. Msumeno ipo, ilete, akaileta.
Ndio.
Mwenyekiti akamkamata. Bwana mama ntilie ameibiwa mbao. Alipoibiwa mbao tunahitaji hao watu. Wale wachanaji hawapo, wewe unajua walikoweka. Akasema unajua walipo. Kwao si Kahama. Nikamwambia mzee, wewe unaosema unawafahamu ni watu wa nani? Wa Lulenge kala nani? Ngara, ni watu wa Ngara. Nikaanza kuwashuhudia kwanza jinsi nilivyowapata wale watu. Unajua mtumishi, ningelikufa. Ngara huko angeniua kabisa.
Ungeenda.
Ningelikufa kabisa. Ni Mungu tu, ni Mungu alinisaidia. Na penyewe nipashuhudiepo kidogo. Aliye na Yesu Bwana hafi. Aliye na Yesu analindwa.
Amina. Amina, amina.
Unaona mtumishi wa Bwana?
Ndio.
Wale vijana wazee walikuwa wanachana zile mbao wakati cha nyuma ndio niwatumia pia. Sasa yule mzee nilivyompigia simu, baba uko tayari nije nikuchukue? Akasema njoo na hela ya misumeno 4, na kila msumeno ni 100,000 moja kila mtu kumtoa kwake.
Sawa.
Ya maana msumeno ni watu wawili. Nikamwambia msumeno ni watu wawili wachanaji.
Wawili.
200,000 mbili. Mara 4 si 800,000.
800,000.
Unavyopiga hesabu.
Sawa.
Akapiga misumeno 4 kwa 800,000. 800,000 bado hela yake ya nauli. Oh, pole. 800,000. Unaona mtumishi?
Ndio, ndio.
800,000 akapiga hesabu na hela, lazima nije na hela tena.
Sawa.
Akaniandaa vizuri. Njoo na hela ya misumeno ya watu 4. Baba nimekutafutia mafundi 4. Nikasema haina shida. Bwana, nikaenda. Kufika pale Benako, yule mzee kunichukua, kunipokea. Lakini design ya hivyo nipokea, nikaweza kuwa na wasiwasi. Kabla sijaenda, nimeomba Mungu, nikamshirikisha Mungu. Mungu akaniotesha, akaniambia, enenda, nitakuwa pamoja na wewe. Ijapo ipo vita.
Sawa.
Nitakapokuelekeza ufanye hivyo hivyo.
Sawa.
Jamani, kumsikiza Mungu ni vizuri.
Amen.
Nikawa namuona yule baba ni kama anaweweseka weseka, hajiamini. Nikamuuliza, baba, hapa ni Benako, hii ndo Ngara? Akasema, mwanangu, hapa mimi bado niko hapa, natoka hapa na kupeleka nyumbani kwangu. Wewe usiniambie wewe ni mtu wa Ngara. Sasa hapa Benako tena. Akasema, hapa nimekuja, nilikuwa na watoto vijana, ndio nimewapatia wale vijana wako. Kumbe yule baba amechonga mchongo, ametafuta majambazi, nitakapokwenda kule ni kukamata na kuniua, zile zibebwe.
Ah, sawa.
Unaona mchongo kufanya mchongo?
Ndio, ndio.
Basi akanipeleka, tunaenda kwake sasa.
Sawa.
Mimi si mgeni, sipajui. Akanipeleka sehemu ya kasenta. Kumbe kwenye kasenta bwana ndio wapo wale vijana, ananionyesha picha. Huyu hapa yule bosi. Unaona? Haya, twende nyumbani kwangu sasa. Mzee cha ajabu.
Ndio.
Tunarudi nyuma tena, tulikuwa tena pikipiki. Nikamuuliza, baba, mbona hatujasimamia huku? Tukaja kusimamia sentani. Kwa hiyo tunarudi nyuma tena. Akasema, pale bwana nimeona uje uone senta. Ish.
Baba, nimekuja kuona senta mimi. Kicho nileta mimi kwako huku ni kutoa hao vijana turudi kazini.
Ndio.
Akasema basi bwana, hata hivyo muone shemeji yako sawa. Kumbe namuongea shemeji yake ni yuko kwa rafiki yake.
Ah, sawa.
Basi nimefika pale kwa shemeji yake, mimi nikajua ni mke wake. Nikamwandalia kitenge na kilo 5 za mchele, nikampa yule mama aliyetupokea, nikajua ni mke wake. Sasa yule mama kafurahia ile zawadi. Hakuweza kunishirikisha na watu walikuwa nje, maana alikuwa ni muuza pombe za kienyeji hizi, gongo. Basi akawa wanakunywa watu pale, mimi akaniweka ndani pale sebuleni, nilikuwa tunazungumza naye. Akaniuliza, huyu baba unimfahamuje? Nikamwambia huyu baba alikuwa mfanyakazi wangu, anafanya kazi mchanaji wangu, ananichania mbao, na ndio ameniita nije. Hivi wewe mbona muita hivyo, si mke wako? Mimi huyu kaekeye, huyu mzee? Hapana, huyu ni rafiki yake na mume wangu. Nikaanza kupiga hesabu. Kwanza amenipeleka senta, kanirudisha nyuma tena, alafu ananiambia ni kwake, alafu ananiambia huyu tena ni shemeji yake. Aisee. Nikaanza kuchanganyikiwa. Kaambia basi mama, kumnyang'anya zile zawadi siwezi, nimeshampa. Basi nikatoka nje, wale wazee nikajisikia tu kuwapa shilingi 2000. Wale wanywe gongo. Mimi ni Mkristo, ni mtumishi wa Mungu. Maana wanikaribisha, baba njoo hapa tu kwenye chama chetu bwana. Nikasema hapana, mbarikiwe. Mimi sio chama chenu, siwezi kujumuika. Lakini nawapa nini? Hii hela. Kunyweni tu. Nikawapa. Kumbe mle kikundi kile yumo hawa wajumbe wa mahakama.
Sawa.
Unaona? Wakaanza amesema kwa sababu ni hoji unakaa wapi? Nikamwambia toka Ushirombo, nimefuata mafundi. Sasa kwanza kupeleleza hapa kijijini kuna mafundi gani wachanaji? Yule mzee Kaekeye ameshaondoka yeye.
Sawa.
Hayupo, ameniacha hapa, amenitelekeza. Ameshaenda kupanga ile kikosi chake.
Sawa.
Yule hakimu, yule mjumbe wa hakimu, wale wazee wa mahakama, yule mzee wa mahakama akaanza kuambia wale wanywaji wenzio, jamani mwekeni siri, naenda kituoni. Lazima hii sehemu ilindwe. Atakapokuja kuteka kikosi tuwakamate.
Sawa.
Sasa akamwambia mwenyeji wake, mwenye nyumba pale, yule baba, naomba umlinde huyu baba, huyu tajiri. Na asiende sentani usiku, muende kunywa kahawa na nini, akae humu ndani atulie. Unaona huyu Mungu alionipigania Mungu kwamba ndio kwamba nitawapigania.
Ndio ndio.
Unaona mtumishi?
Amina.
Mimi sijui sasa. Ikafika jioni kwenye saa 12:30 nikamwambia baba, twende sentani kwenye, mimi napenda kahawa sana. Twende kwenye kahawa na tangawizi. Ndipo sasa jamaa kaniambia, hapana mtumishi, ijapo tunaenda kunywa kahawa tusichelewe. Hanielezi.
Sawa.
Tulivyoenda kweli tukanywa kahawa haraka haraka, ananiambia wewe, yeah, hii saa 1 tuwahi. Hanieleze choambiwa na mzee.
Sawa.
Tukaja pale tukala. Nikamwambia mimi kawaida yangu waga namshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu japo ninyi mnauza pombe ila mnaniruhusu nishukuru Mungu. Wakasema haina shida. Nikashukuru Mungu nikamaliza. Akanipa sheti, baba naomba usiamke asubuhi usiku. Ninakuomba hata kama ni ukojoa, wakupe chombo kojolee ndani. Na mimi nikamwambia bwana, mimi nimeokoka siogopi nje. Nikojoe kwenye kopo kama mfungwa. Siokojolee chombo chochote, mimi natoka nje. Baba nakuomba. Niko chini ya miguuni mwako usitoke nje. Akasema sawa, kwa sababu wanasema kuku mgeni akosi kama mguuni.
Yeah.
Lazima ukubali sharti.
Sawa.
Nisiharibu vitu vyake. Tukalala. Majira saa 11 jogoo wa kwanza amika kwenye saa 10:30 kwenda saa 10 saa 10:40 hivi. Nimebanwa kweli, nikasema hapana, ngoja nitoke nje. Mzee kichwa nikuta nje. Unajua kule Benako wanalima mandizi. Niona lijamaa limevaa mikoti mirefu na bunduki. Yaani kufungua tu likatoka likajificha. We na mkojo ulirudi nyuma. Sikukojoa hata nikafunga mlango.